Idadi ya watu wanaohitajia misaada ya dharura ya kibinadamu na ulinzi duniani imeongezeka kwa asilimia 10 hadi hivi sasa tangu mwanzoni mwa mwaka huu wa 2022. Hayo yamesemwa na Martin Griffiths ambaye pia ni mratibu wa misaada ya dharura wa Umoja wa Mataifa, ambaye ameeleza kuwa idadi ya watu wanaohitajia misaada hiyo ya dharura na ulinzi duniani imeongezeka kutoka milioni 274 mwezi Disemba mwaka jana hadi milioni 303 hivi sasa. Watu hao wako kwenye nchi 69 tofauti ulimwenguni. Kadhalika amesema idadi ya watu waliopanga kuwafikia kwa ajili ya misaada na ulinzi ni milioni 202, ambao ni zaidi ya asilimia 10 ikilinganishwa na makadirio ya mwezi Disemba mwaka uliopita. Hayo yamekuja baada ya katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa kuliambia Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa kwamba vita vinapozuka watu hukumbwa na njaa na kwamba asilimia 60 ya watu wasio na lishe duniani wanaishi katika maeneo yaliyoathiriwa na migogoro, huku akikumbusha kuwa hakuna nchi iliyo na kinga dhidi ya njaa. Antonio Guterres amesema hayo katika mkutano wa Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa mjini New York. Njaa kali duniani kote waliishi katika nchi 10 tu ambazo ni Afghanistan, Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, Ethiopia, Haiti, Nigeria, Pakistan, Sudani Kusini, Syria, Sudan na Yemen, ambazo nusu nzima ni za Afrika. Mkutano wa siku 5 wa kujadili maendeleo ya miji inayokuwa barani Afrika umemalizika jijini Kisumu, magharibi mwa Kenya, huku wajumbe wakitaka kuwekeza zaidi kwenye miji hiyo. Akifunga mkutano huo, waziri wa ugatuzi wa Kenya Eugene Wamalwa ameyataka mataifa ya Afrika kuimarisha zaidi miji inayokuwa. Wamalwa amesisitiza kuwa Afrika ikumbatie ugatuzi ili kuendeleza miji yetu, tuwekeze zaidi katika miji hii, tuweke historia hapa Kisumu kwa kufanikisha kongamano hili. Tanzania iliwakilishwa katika mkutano huo na Angela Mabula, waziri wa ardhi, nyumba na maendeleo ya makazi. Akizungumza baada ya kumalizika mkutano huo, Waziri Mabula amesema mkutano huo umekuwa na manufaa makubwa. Tumeingia kwenye maendeleo. Kumradhi, tumeingia kwenye maeneo ambayo yatasaidia kuendeleza miji ya kati na miji mikubwa. Kongamano hilo la siku 5 lilianza tarehe 17 mwezi huu mjini Kisumu, Kenya, ambapo maelfu ya wajumbe wamejadiliana katika mkutano huu wa 9 unaofahamika kama AfriCities, ambapo walilenga kuja na ufumbuzi wa changamoto zinazowakumba wakazi wa mijini, hasa ile inayokuwa. Waliopata fursa ya kuhutubia katika kongamano hilo walitilia mkazo juu ya mataifa Afrika kutekeleza kivitendo sera zinazolenga kuimarisha miji yao ili kuweza kukabiliana na changamoto mbalimbali zinazoikabili miji hiyo hasa inayokuwa. Mkutano ujao wa AfriCities utafanyika nchini Misri mwaka 2025. Wakati huu maelfu ya wajumbe wanarejea katika nchi zao kwenda kutekeleza walichojadiliana na kukubaliana katika kongamano hili la 9. Mnaendelea kusikiliza taarifa hii ya habari za ulimwengu na ukujieni kutoka hapa Tehran, idhaa ya Kiswahili, sauti ya Jamhuri ya Kiislamu ya Iran. Waziri Mkuu wa Hungary amesema kuwa vikwazo vya nchi za Ulaya na Marekani dhidi ya Russia ni sawa na bomu la nyuklia na vitazidisha njaa duniani na kuongeza wimbi la wakimbizi. Viktor Mihaly Orban amesema hayo katika mazungumzo na waandishi wa habari aliyofanya kwa pamoja na Rais Alexander Vucic wa Serbia na kuongeza kuwa sasa nchi zetu zinakabiliwa na kipindi cha baridi kali. Vita vya Ukraini vimetuweka kwenye wakati mgumu. Jambo hili ni zito sana kwetu kwa sasa, kwa sababu nchi yetu ni mwanachama Umoja wa Ulaya, lakini Hungary Haikubali kutozingatia pande zozote katika masuala yake ya kiuchumi. Haiwezi kufuata mkondo usioingia akilini wa Brussels dhidi ya Russia, kwani utapandisha vibaya bei za bidhaa. Aidha amesema hatupaswi kuweka vikwazo kwa pupa, kwa sababu vikwazo dhidi ya Russia ni sawa na bomu la atomiki, na ukweli ni kuwa kwa vikwazo hivyo tutashindwa kuwadhaminia chakula watu wetu, lakini pia tutalazimika kupokea wakimbizi wengi zaidi katika mipaka yetu, kwani njaa itakayosababishwa na vikwazo dhidi ya Russia itawafanya watu wakimbilie nchi nyingine na kuongeza sana wimbi la wakimbizi. Vilevile amesema mwaka 2020 hadi 2021 mashujaa wetu walikuwa ni watu wa afya waliopambana na uviko 19. Mwaka huu mashujaa wetu watakuwa ni wakulima na ndio watakaotegemewa, tutake tukatae. Kwani kama chakula kitapotea duniani, watu watalazimika kuhama maeneo yao, na watu hao si wale wanaotafuta maisha ya anasa, bali ni wale ambao wanapigania angalau kubakia hai na kupata japo kitu kidogo tu cha kuwawezesha kuendelea kuishi. Msemaji wa majeshi ya Yemen ametangaza kuwa jeshi la nchi hiyo limefanikiwa kutungua droni, yaani ndege isiyo na rubani ya kijasusi ya Saudi Arabia katika mkoa wa Hajja. Televisheni ya Almasira imemnukuu Brigedia Jenerali Yahya Saria akitangaza habari hiyo na kusisitiza kuwa jeshi la Yemen limefanikiwa kutungua ndege moja ya kijasusi isiyo na rubani ya muungano wa vamizi unaoongozwa na Saudi Arabia wakati ilipokuwa inafanya ujasusi katika mkoa wa Hajja. Tangu Saudi Arabia ilipoongozwa uvamizi wa Yemen mwaka 2015, jeshi la Yemen kwa kushirikiana na vikosi vya ukombozi vya kujitolea vya wananchi wa nchi hiyo limesimama imara na kidete kuilinda Yemen, na hadi hivi sasa limeshatungua mamia ndege za kijasusi zisizo na rubani za muungano huo vamizi. Nguvu za kijeshi za Yemen ni kubwa na zimevuruga njama zote za muungano vamizi, licha nchi hiyo kuzingirwa kila upande, angani, ardhini na baharini, na licha ya kufanyiwa ukatili mkubwa ambao ni mara chache umeripotiwa kwenye kumbukumbu za historia. Msemaji wa vikosi vya ulinzi vya Yemen amesema majeshi ya nchi hiyo yako macho na yataendelea kutoa majibu makali na haraka dhidi ya uvamizi wowote ule. Mbali na vikosi vya ulinzi vya Yemen kufanikiwa kuilinda nchi hiyo, vimefanikiwa pia kutoa pigo zito kwa nchi vamizi hasa Saudi Arabia na kufelisha njama zao. Ikumbukwe kuwa mshirika mkubwa wa Saudi Arabia katika uvamizi wa Yemen ni muungano wa falme za Kiarabu, yaani Imarati. Jeshi la Yemen limefanya mashambulio kadhaa huko Imarati na kuwatia woga mkubwa viongozi wa nchi hiyo inayotegemea mno usalama kwa ajili ya kuvutia uwekezaji. Na Benki ya Maendeleo ya Afrika AFDB imepasisha msaada wa dola bilioni 1.5 kwa ajili ya kuzisaidia nchi za Afrika kupambana na mgogoro wa chakula. Kwa mujibu wa benki hiyo inayotoa mikopo kwa ajili ya ustawi na maendeleo ya nchi za Afrika, kitengo cha uzalishaji wa chakula cha dharura barani Afrika kitatenga dola milioni 20 kwa ajili ya wakulima wadogo wadogo wa nchi za bara hilo na kuwapatia mbegu zenye kiwango cha hali ya juu cha uzalishaji. Kitengo hicho kitaongeza pia matumizi ya mbolea ili kuwasaidia wakulima hapo kuzalisha haraka tani milioni 38 za chakula. Malengo ni kuongeza chakula cha thamani ya dola bilioni 12 katika kipindi cha miaka miwili tu. Gavana wa benki ya AFDB Dr. Akinwumi Adesina amesema misaada ya chakula haiwezi kumaliza njaa barani Afrika. Afrika haihitaji chakula kilichopikwa tayari na kumiminiwa kwenye mabakuli, bali Afrika inahitaji mbegu za maana, inahitaji utaalamu wa uzalishaji mazao, utaalamu wa kuvuna mazao mengi kwa kilimo cha ndani barani Afrika. Afrika itaweza kujitosheleza kwa chakula kwa ufahari mkubwa na bila kunyosha mkono wa kuomba msaada wa chakula kutoka kwa wengine kama hatua hizo zitatekelezwa, amesisitiza gavana huyo wa Benki ya Maendeleo ya Afrika. Na huu ndio mwisho wa taarifa ya habari za ulimwengu.